Timu ya Business International Technology BIT imekuwa bingwa katika michuano ya chuo kikuu cha Zanzibar iliyopo Tunguu baada ya kuifunga Social Worker kutoka chuo hicho mikwaju 5-4 ya penalty kwenye mchezo wa fainali ya bonanza la chuo hicho. BIT iliyovalia jezi blue ilishindwa kutambiana na Social Work nyeusi kwa njano katika kipindi chote cha dakika 90 za michezo. Mashindano mengine yaliyofanyika ni kuvuta kamba, kukuna nazi, mazoezi ya viungo. Waziri wa michezo wa ZU Said Mansab ameahidi kufufua michezo mingine katika chuo hicho.
Hofu hajadaka hata mpira mmoja alipokuwa hana hofu bana, sijui kama akachukua yeye zaada kipa bora.
Wachezaji wanatakiwa watoke at least watoke vyuoni na maskulini ambao ndiko kwenye talent ya kwenye identify talent ziko kule.
Tuangalie tu kafunga magoli mangapi mpaka sasa, hajafunga magoli mingi, lakini ana uwezo mkubwa sana social work.
Sasa wito wetu kwamba kuona kwamba sasa vilabu na pamoja na wadau wa michezo watupie macho sana kwenye vyuo. Huku kuna watu wana uwezo wa hali ya juu wa michezo.
Mohamed Ali
Washiriki wa bonanza wameshauri serikali kuangalia zaidi vipaji vya wanafunzi vyuoni ambao wakipatiwa nyenzo pamoja na taaluma ya michezo wataweza kuiletea sifa Zanzibar katika sanaa ya michezo.
Kikubwa inatakiwa serikali ielewe kwamba Zanzibar bado tuna vipaji, kwa hiyo itembelee vyuo tofauti tofauti ili kuangalia ni wachezaji gani ambao ni bora. Na nitatoa mfano wakati tumeenda katika mashindano ya michezo ya Tusa Games ambao Zanzibar University kama Zanzibar University imeenda na timu tatu, lakini pia kuna timu ilijitokeza ikajiongeza kule kule kuonyesha kwamba bado tuna vipaji. Kuna timu tulienda ya mpira ambayo ilifika mpaka nusu fainali, lakini kutokana tu na hali ilikuwa si nzuri, mpira ulikuwa na bias, kwa hiyo wakajikuta Zanzibar wanatoka katika nusu fainali. Na vile vile kulikuwa na timu ambayo ilijitolea kule kule ya waogeleaji ambao tulikuja na medali 9 pamoja na kombe.
Amewasili
Wito wetu wa serikali kwanza uitizame ni Zanzibar yetu.
hapa IPL amewasili pia, uwepo wake unajulikana ama kazi ili Nawiri anapaisha naye kidogo kuweza kuhudhuria jambo hili, lakini wako wapinzani kwelikweli mbalimbali kutoka timu tofauti zinazoshiriki kama pale Rosa.
Kwanza itizame kwa sababu kuna vipaji mbalimbali. Mimi mwenyewe siku ya leo sikuweza kuamini, lakini nimeweza kukitambulisha kipaji changu na nimetokezea mshindi wa mwanzo katika kukuna nazi. Hiyo ni wazi kama vipaji tunavyo, lakini tu serikali bado haijatutizama, na ushauri wangu naomba pia itutizame zaidi kuliko kwenda kutoa tunzo nyingine nchi za nje, wakati Zanzibar bado vipaji tunavyo.
Huyu ni mgeni mwenye adabu kabisa, kwelikweli, yuko hapa ameshiriki mapambano haya. Wako wengine tunawaona pale kama Gaddafi na wengine wanashiriki, wameweza kushiriki hapa na kuweza
Kama Zanzibar University inajitahidi sana katika
Mashindano hayo yamedhaminiwa na kampuni ya simu za mikononi Airtel. Ni wako mwanasports namba 9 mgongoni Shadia Mohamed, ZBC.